Eti na nikasema ex wangu ana enjoy, na nikasema anapatara,
E bana, Harmonize anapiga pale pale kwenye mshono, yaani asubirii tena eti mtu amtajetaje katika mziki wake. Kwa hivi sasa ameamua kumsema yule aliyekuwa ex wake, na mara hii basi hapa ndani anamuongelea Kajala. Kwa nafasi kubwa sana nimejaribu kuisikiliza ngoma hii, basi nimekuja kugundua kwamba kionjo hichi ambacho Harmonize ameamua kukiachia ni kwamba anamsema Kajala ambaye umri wake unazidi kwenda. Yani na kifupi tena amesema kwamba ile miuno ambayo alikuwa anapewa kutoka kwake, anaamini kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kufanikisha kumfanyia hivyo, na kwa namna moja au nyingine mpaka kwa hivi sasa Harmonize ukifuatilia ana utaratibu, anataka kuachia back to back au ana utaratibu wa kuachia album mwaka huu, yani mwishoni mwa mwaka huu anakuwa ameshaachia album kabisa ile rasmi, kwa sababu malengo yake ilikuwa ni kuachia album kabla ya Ramadhani, lakini Diamond Platnumz naye pia ameonekana kwamba anataka kuachia album kabla ya Ramadhani. Ngoma ambazo ameweza kuzitizi kwa kipindi hichi kifupi tu, nimejaribu kuzifuatilia ngaja kugundua kwamba ngoma ambazo amejaribu kuzitizi nyingi amerekodi mwezi huu wa kwanza, na zote ukijaribu kufuatilia I say ni ngoma kali sana, na ukijaribu kufuatilia pia hata melody ambazo anazitumia Harmonize kwa sasa anastahili kabisa kupewa tuzo nyingine tena kwa hapa nchini Tanzania. Ni miziki ambayo ni ya kikawaida sana, lakini kwa nafasi kubwa sana nimejaribu kufuatilia ngaja kugundua kwamba ukaribu wake pamoja na mastaa wadogo wadogo ambao wanakuja kwenye game kwa kasi sana, basi unampa nafasi kubwa kwake Harmonize kuja kuwa mmoja kati ya msanii ambaye atafuatiliwa sana kwa mwaka huu 2025, tofauti na mwaka 2024. Ilikuwa tofauti kidogo, lakini kwa mwaka 2023 ilikuwa ni kidogo, ni nafasi kubwa sana aliweza kupewa na mashabiki. Mwaka 2022 alipewa nafasi kubwa sana na mashabiki, lakini kazi pia aliyoifanya ilikuwa ni kubwa zaidi. Lakini kwa mwaka 2025 naona kabisa huyu anakuja serious. Yani ni kama mwaka jana alikuwa amepumzika, aache mambo yaende tu kama anavyokwenda. Lakini pia aliachia albamu ya Mama Samia, ilikuwa ni albamu yake ya 5 kwake yeye katika muziki wake na kari yake kiujumla. Lakini kwa mwaka huu 2025 kuna nafasi kubwa sana Harmonize kutajwa katika vichwa vya habari vingi sana katika nchi hii ya Tanzania. Japo Diamond Platnumz ambaye ni competitor wake mkubwa sana, ambaye kwa hivi sasa naye pia anategemea kuachia album, sijui itakuwaje, lakini kwa ngoma ambazo nimezisikia ambazo Harmonize amezitizi, kwa nafasi ambayo nimeipata, kusema ukweli, kwa mwaka huu 2025 apewe kiti chake, apewe nafasi yake. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu na haya ambayo nimejaribu kuyafuatilia, basi ngoja tena nikuachie kipande hichi hapo uweze basi kukimalizia na uweze kusikia nini ambacho alikimalizia katika kipande kile cha kwanza, kionjo tu ambacho amekiachia. Bye bye for now.
nkimwona nalewa, namwelewa, najona kachelewa ejigo.